Shalom, shalom, watumishi wa Mungu popote mlipo. Mimi naitwa Prophet Kibila. Nichukue tena nafasi hii usiku huu sawasawa na unabii ambao ulitolewa tarehe 8 juu ya msiba mkubwa utakaotokea katika bara la Afrika. Mtu maarufu atakufa. Unabii mmoja kawaida unaweza ukaandamana na zaidi ya watu 10 au hata zaidi ya hapo, kwa sababu ni unabii. Neno moja huwa lina double. Tulianza kuona mtu maarufu anakufa kule Marekani ni Mwafrika, lakini pia sasa tunaona Rais Daniel Arap Moi aliyekuwa rais wa Kenya pia amekufa. Sasa kuna msiba. Wakati naongea kuhusu Kobe, kuna baadhi ya watu walijaribu kusema sema, oh, haikuwa ndani ya Afrika. Mungu akishasema amesema. Mungu hasemi uongo. Akishasema kuna jambo litatokea kwa kinywa cha watumishi wake, lazima jambo litokee. Na hili jambo sikuambiwa kuliombea, kuliepusha kama wengine walivyodai. Ukweli ni kwamba nilichoambiwa ni kutoa unabii na nilirudia zaidi ya mara mbili. Na mimi nichukue nafasi tu kuwapa Wakenya pole, kuambia kwamba wakati ulikuwa umefika na Bwana alikuwa amesema tayari kwamba mtu huyu sasa ataondoka na amemaliza kazi yake, ameondoka. Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe na jina la Bwana libarikiwe. Wakenya niwatakie muwe na wakati ambao hakika ni wakati wa majonzi kuondokewa na mtu mkubwa kama huyu. Lakini sio nyinyi tu, bara la Afrika limeondokewa, kwa sababu alikuwa ni kiongozi kwa ajili ya Afrika. Kwa sababu unapoiongoza nchi ina maana wewe ni kioo. Kwa hiyo alikuwa ni kioo. Kuna watu wengine walikuwa wanajifunza kutoka kwake. Tumeona hata katika lambilambi aliyekuwa rais wa Tanzania Mkapa anasema kwamba walifanya kazi pamoja katika bara la Afrika, na sio huyo, salamu nyingi zitaendelea kumiminika kwa jinsi alivyokuwa na muunganiko na watu wengine. Kwa hiyo Bwana alisema na Bwana amedhihirisha kwamba wakati aliyekuwa rais wa Kenya Daniel Arap Moi umefika. Kwa hiyo kwa habari ya unabii tunatakiwa tusikilize kitu ambacho Mungu anasema. Mungu anaposema jambo kwamba mtu atakufa au ataondoka au msiba utatokea, haimaanishi ule msiba unakuja kwa njia gani. Tangu zamani Mungu amekuwa akituma manabii hata kuambia viongozi. Alimtuma Isaya kwa Ezekiel, alimtuma Anania kwa nabii kwenda kumwambia nabii nani huyu? Alimtuma Ezekieli kwa nabii Yeremia. Kwa hiyo manabii wengi wamekuwa wakitabiri mambo na yale mambo yalikuwa yakitokea. Leo watu wanataka jambo likitabiriwa, Mungu amesema lisitokee. Mungu anapoonya, wewe unayeambiwa, kazi ya nabii ni kutamka, kazi ya nabii ni kusema, kazi ya nabii sio tena kuahirisha alichokisema Mungu. Nabii anakuja anasema Mungu amesema. Sasa yule uliyeambiwa Mungu amesema ni kazi yako. Kama mtu nabii amesema kwa ajili ya bara la Afrika, basi ni wakati wa bara la Afrika kuacha dhambi au kugeuka kwa yale ambayo walikuwa wakiyatenda ili Mungu awarehemu. Haleluya. Kama ni Tanzania, Mungu amesema. Kama amesema juu ya mtu fisikali moja kwa moja, basi ni yule mtu kubadilika. Alafu ule unabii sasa hautatimia vibaya, bali yule mtu atakuwa amepona na ataendelea kumtumikia Mungu. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Mimi naitwa Prophet Shepherd Kibila. Amen.